Ni ngumu kwa kuanza kusema wasanii oye kwa sababu tuko mchanganyiko, na sijui kama mcheza mpira naye anaitwa msanii. Lakini moja, kwanza niwashukuru nyote kwa kukubali kuitikia wito. Haukuwa wito ambao umeandaliwa kwa muda mrefu, lakini ilikuwa ni jambo ambalo tuliona ni busara tukutane. Na pili, nimshukuru sana Steve Nyerere kwa mema yake mengi ambayo anayafanya, hasa kwenu nyinyi wanatasnia filamu na wengine ambao wako kwenye sanaa mbalimbali. Lakini na tatu, niwape pole wale ambao mna uongozi wenu ambao mliamini ya kwamba mkuu wa mkoa akitaka kukutana na sisi lazima apitie uongozi wenu. Hiyo ni ufinyu tu akili. Mimi sichaguliwi nani nimtumie nikitaka kufanya jambo langu pahala popote pale. Ukiwa na chama chako unasema sisi ndio watu fulani na nini, sio kwangu. Mimi nikimwona fulani anaweza kufaa kufanya jambo fulani, basi nitamtumia huyo huyo. Wewe baki na cheo chako, lakini mambo yangu yataenda. Lakini la nne, wale ambao mnafikiri mna vyeo vikubwa kuliko mimi, mjifunze kuwa na nidhamu kidogo. Na wazidi vitu vingi sana na hatulingani. Tunaweza kuwa tunalingana kwa umri, tunaweza kuwa tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja, lakini nakuzidi sana. Kwa hiyo kidogo uwe na nidhamu, na wakubwa zako wananitambua. Baada ya kusema hayo, leo nilitamani niwasikilize. Kama jana nilivyomuomba Steve kwa sababu endelea kuhangaika hangaika nione namna gani naweza kukutana na ndugu zangu. Akaniambia kuna watu wananiambia sasa wewe sio kiongozi na nini. Nikasema mbona wakifiwa wanakutafuta wewe unitafute mimi nichangie? Kwa sababu wakipata tatizo anauguliwa mtu wanaanza Steve wewe bana mtafute Makonda bana. Nimemwona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavotoka ni kama wa bangi. Na tayari nimeshaongea na rafiki yangu governor wa Ghana pale, wanisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara. Na kama atakuwa anatumia bangi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe. Sasa nimemwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki, hiyo ni kijana wangu. Na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakayekuja kuniambia ni sawa sawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanae anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake. Kwa hiyo la pili ni la kwenu.